Ambapo wazazi ambao watoto wao hawatakuwa wamefika shuleni kujiunga na kidato cha kwanza kufikia siku ya Ijumaa wiki hii,huenda watachukuliwa hatua za kisheria. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha aliyasema hayo wakati alipoongoza kampeini ya Nyumba Hadi Nyingine kuhakikisha kuwa wanafunzi ambao bado wako nyumbani kwenye mtaa wa Kiandutu huko Thika wanajiunga na shule za upili. Pia aliwaagiza maafisa wa utawala kuwachukulia hatua wazazi ambao watoto wao watakuwa bado wako nyumbani.
Huku Wizara ya Elimu ikilenga kuhakikisha kuwa 1% ya wanafunzi waliofanya mtihani wa darasa la 8 wanajiunga na shule za upili, bado kuna idadi kubwa ya wanafunzi hao ambao hawajajiunga na kidato cha kwanza. Wizara hiyo sasa inaonya kuwa hatua kali zitachukuliwa dhidi ya wazazi ambao watoto wao watapatikana nyumbani.
We have rescued 4 children in Kiandutu just a few minutes ago, and we are taking one of the children from Kiandutu to the Joyland Special School. And I sincerely hope that by Friday, when I write a report to His Excellency the President, it will be that all children are already at 100%.
Waziri wa Elimu Profesa George Magoha pia amewaagiza maafisa utawala kuhakikisha kwamba wana majina ya wazazi ambao watoto wao hawatakuwa wamefika shuleni kufikia siku ya Ijumaa wiki hii.
Beyond that, we are going to turn to the parents. After Friday, we shall turn to the parents and to find out if we find that you are keeping a child at home and the child is not in school, we shall arrest them. Every child must be in school. And I'm saying this because the only game changer in this country is education, which the government is providing free.
Waziri aliyesema hayo kwenye mtaa wa mabanda wa Kiandutu huko Thika pia aliwahimiza wazazi walio na changamoto za kuwapeleka watoto wao shuleni wafike katika afisi zao za kaunti.
The government pays capitation and has already paid capitation for the first term, which means when the child goes to the school, everything is there, books and what have you. All that the child has to buy is school uniform. No teacher in this country should send a child home from a day secondary school because of either lack of uniform or lunch money.
Maeneo ya Nyanza na Mlima Kenya yanaongoza kwa wingi wa wanafunzi waliojiunga na kidato cha kwanza kwa kiwango cha asilimia 97, yakifuatiwa na eneo la Mashariki kwa kiwango cha asilimia 86, Nairobi asilimia 74 na Pwani asilimia 83. Wakati huo huo, Wizara ya Elimu imetoa mwelekezo kuhusu usajili wa wanafunzi wa shule za msingi kwa kipindi cha miaka 5 ijayo. Wadau wanaopania kuanzisha taasisi za elimu ya msingi lazima wawasilishe maombi yao kwa bodi ya elimu ya kaunti. Purity Museo, Darubini.